Ad-dunya fania, dunia ni kitu kidogo sana, dunia ni kitu cha kupita. Ad-dunya daru mamar, dunia ni nyumba ya kupita. Wal akhiratu daru maqar, lakini akhira ni nyumba ya kudumu. Fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya, musidanganyike na maisha haya ya dunia. Wala yaghurrannakum billahi al-gharur, asiwadanganye yote kwa Allah. Allah jalla wa ala yaqulu fi surati ar-Rahman, kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalal wal ikram. Hakuna atakayebakia katika mgongo wa ardhi. Unajidai kwa kipi wewe ndugu yangu Muislamu? Almu'minu as-sadiq la yanbaghi alayhi au la yanbaghi la an yattakhidha ad-dunya, haimpasi muumini wa kweli kuifanya dunia maskanan wa watana, kwamba ndiyo sehemu ya kukaa makazi yake na ndiyo mji atakaodumu. Muumini wa kweli haruhusiwi kabisa kabisa. Qala Musa liqaumi, Musa alayhi salatu wassalam aliwaambia watu wake, ya qaumi, ya qaumi innama hadhihi alhayatu ad-dunya, enyi watu wangu, hadhihi alhayatu ad-dunya, haya maisha ya duniani, mata'un, ni starehe ndogo sana. Wa innal akhirata hiya daru alqarar, akhira ndiyo nyumba ya kudumu. Ni kitu gani kinakudanganya mpaka unakuwa na moyo mgumu kabisa? Ad-dunya darun fania, tutambue hivyo. Dunia ni kitu kidogo sana, ni nyumba ya kuondoka na kupita. Qala an-nabii, Mtume Muhammad alimwambia Ibn Umar, kun fi dunya kaannaka gharib, kuwa katika dunia kana kwamba ni mgeni, au abiri sabil, au mpita njia. Usifanye dunia ndiyo kwako, hapa ni kwa mwenyewe Allah jalla fi ula, ndiyo mwenyewe aliyemiliki dunia, akitaka kuigeuza ni sekunde. Al-amru al-khamis, jambo la tano, adamu almuamalati alhasana linnas, kukosekana muamala mzuri na watu. Watu wengi leo hii wana miamala mibovu ya kimagharibi, miamala yao ni michafu, wameacha mafundisho iliyofundisha Qur'an, miamala ambayo Mtume ametuwekea, tunakwenda na miamala ya kimagharibi huko. Ndugu zangu katika imani, sizungumzi vitu ambavyo tu havipo. Miamala ni mibovu. Ni nani anayeihtiramu alalim? Nani anawapa heshima wanachuoni? Ni nani anayewapa